Mchizi unayemwona kwenye video hapa anaitwa Brighton. Alizaliwa Septemba 7 mwaka 2000. Ni kijana mwenye miaka 25 kufikia sasa. Yeye ni raia wa nchini Uingereza, lakini mwenye asili ya nchini Canada. Hapa alikuwa akitokea nchini Russia akirejea Canada, akiwa kwenye shughuli zake za kila siku za usafirishaji na biashara. Lakini mshikaji anajihusisha na shughuli za usafirishaji wa bidhaa za magendo. Na hapa amejaa kwenye 18 za maaskari wa uwanja wa ndege wa Canada. Baada ya maaskari au maafande wa pale airport kumshtukia, hiki ndicho alichokutana nacho. Hebu angalia hapo. Hizo ni headphones. Mwamba ameficha makokaini ya kutosha kwenye hizo sponge za headphones ambazo zinakaa kwenye masikio. Unaona hapo? Usione tu unakutana na mtu njiani amevaa ma headphones hayo ukajua jamaa anasikiliza muziki. Hakuna. Watu wameficha makokaini. Hebu check your laptop ambavyo imefichwa mzigo kitaalamu. Ukiangalia hivyo huwezi kuona, lakini afande akapiga hiyo scanner ya mwanga akabaini kwamba kwenye hiyo button hapo ndani kuna madawa ya kulevya. Hebu cheki anavyofungua hiyo laptop, huo mfuniko wa nyuma, angalia. Cheki pesa iliyofichwa hapo nyuma. Mwanangu, tutafuteni pesa kwa njia halali. Kilichomkuta huyu mshikaji huwezi kuamini. Hapo anaskani kujua nini kipo. Amebaini kwamba hapa kwenye hizi raba, hii sio raba ya kawaida. Cheki au makokeni ambayo yamefichwa kwenye raba hapo. Angalia. Jamaa sasa hivi yuko jela, unavyoongea hivi yuko jela. Cheki hapo, angalia makokeni aliyoshikwa, madawa kulevya kibao. Raba angalia inavyochanwa kwenye soli hapo. Pap, raba moja kali sana, lakini kumbe hapo ndichi, hapo ndani akudadadadeki. Cheki mzigo. Ni madawa ya kulevya ya kutisha. Afande anaendelea, ila huyo afande naye ni mkuda. Cheki anapopiga skani, ana search mpaka kwenye madawa kule, kwenye dawa ya meno. Hebu cheki hiyo Colgate hapo, si ni White Dent hiyo. Inavyominywa na minywa imeisha, anakata, angalia kinachotoka hapo ndani. Oya, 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 oya. Hii ni hatari mwanangu. Vijana tutafute pesa kwa njia halali. Hebu angalia mwenyewe. Anacheki kwenye begi vizuri. We mpaka chupa hiyo ya kuwekea chai, sijui kuwekea nini, lakini mwamba alikuwa ameficha mzigo hapo. Angalia afande anavyoichana hiyo. Alafu uone kinachotoka hapo ndani. Ese, ni hatari mwanangu. Hawa askari wa Canada usije ukajichanganya mtu akwambia beba mzigo upeleke Canada. Hebu angalia. Askari hiyo tocha akiipiga ujua na mali anakutana nayo. Angalia hiyo begi inavyofungwa mpaka begi inachanwa hapo juu. Kumbe palifichwa mali kitaalamu. Cheki. Unaona hayo madawa hayo? E bana. Da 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 da. Mwanangu, tutafute hela kitaalamu, tutafute hela kwa njia za halali. Hii ni ZANDAANIKABISA.